People before you come and address us, Your Excellency.
Erokamano oganda Luo, joka Luo, joluo untie, joluo untie, jokanyanam untie. Aduogonu erokamano odhiambo ma kawuono. Nadhi kuma iluongo ni Thim Lich Ohinga, taringo matek tachopo koro ayudo president ka. Amor gi president. Erokamano Nyayala. Erokamano osiepna mar Nyasaye medi. Ne wajumbe waduto, ne magavana duto mochopo ka. Aduogonu erokamano. E budho ma kawuono ni, an e wuon budho joluo. Budho ma kawuono ni, an e wuon budho ni joluo. Omiyo aduogo ne Dr. Oburu Oginga erokamano maneno kama antie ka gin gochilo mboga yako. Mondo abi kaeri amose joluo. Jokanyanam isauru. Jokanyanam untie. Oganda Luo untie. Erokamano. Wawuoye mathin. Dr. Oburu owacho wach maduong' ni ka yande odhi e piny Amerka to yudo ka joka ka wacho dhogi, to kodhi kamachielo to ok wachie dhowa. Koro ma to kwayona. Joluo winja. Joluo winja. Akwayo President Ruto ni mondo gilokie program. Onyisie Minister mar Education ni mondo oketie program moro moganda koganda wache dhogi. Joluo nyaka wach dhogi, Jokalenjin nyaka wach dhogi, Joteso nyaka wach dhogi, ogendni duto. Nikech kwagalore, dhowa biro lal. Ok wadwar ni mondo dholuo lal, nikech kikia dhou to in takataka. Uwinjo kwayonano? Kwayona mar ariyo, akwayo kama, kendo akwayo publicly. Oganda Luo osedok chien, to gidong' chien ni gidwaro. Akwayo jaduong' president ni ka wang'ni thuolo moro wuok mindike nyithindo tich, indike jolweny, indike jopolis, indike jo prison, to pari oganda Luo. Joluo uyiego, jokanyanam uyiego. Erokamano jaduong', erokamano president kuom yie kod kwayona. Atieko kawacho niya, n'oganda Luo goganda Kalenjin mowetewa mondo oriwre, mondo ka thuolo biro kura mwachikoni walos sirikal ka wan e ODM gi UDA. Donge uyiego? A jomoyiego miya badgi malo. A president ineno. Yanda wacho niya, atieko. Yanda wacho niya, kane wadhi e State House kucha, kane wan gi Professor Nyang'o min Mary, nawayo ni president mondo ong'iwa gi wenge adek, to wabiro ng'iye gi wenge abich, nikech gima biro nyimwa ni, kwariwore kode to wabiro kawo piny. Mad Nyasaye gwedhu. Erokamano uru.
Jaduong' Eliudi.
Your Excellency, now before I give you the microphone, I would also like to take this opportunity to thank you very, very profusely, even though Madam Ida had thanked you for it. But I want to thank you for the two occasions. That one of Raila Amolo Odinga, my brother with whom we lived for more than 80 years. Right? Ida is the wife, and Oburu Odinga here is the brother. And we were together with him and you, even when he was sick, you did what you did. And we also thank you for what you did, the honors you gave him posthumously. I also want to thank you because we also immediately lost our sister, and I want to thank you for everything that you did for us during the burial of our sister. We cannot forget it. As a family, I take this opportunity to thank you profusely because I was going to miss an opportunity to do that. Thank you very much, Your Excellency. And now it is my honor to invite you to come and talk to your people. Karibu sana, Mheshimiwa, dance. Wapi band? Band wapi? MC.
DJ, DJ, DJ. Hapana leta mchanganyiko.
DJ, hapana leta mchanganyiko.
Hiyo, hiyo, hiyo. Hii ndio ile Raila Jidwari. Yes. Raila Jidwari. Aya, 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 aya. Aya. Ndugu zangu, bwana party leader wetu Mheshimiwa Oburu Oginga, Minping, Ida Odinga, waheshimiwa magavana, wabunge, MCAs, ndugu wananchi wa Migori, hamjambo? Migori hamjambo? Amosou jodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor, oil. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nilikuwa na taarifa ya kusoma, lakini kwa sababu ya masaa, wacha niwachane na ya kusoma. Nitapatia huyu gavana, ataweka katika record ya Piny Luo 5th edition hapa Migori. Huyu mrembo wenu anaitwa Mili, alisema Kiingereza tuseme hapa, ile alisema kaleidoscopic ama alisema nini? Mimi nikachanganyikiwa kidogo, eh? So mimi nimeungana na nyinyi na mimi nataka nimshukuru gavana wetu hapa Ochilo pamoja na viongozi wa Migori kwa kupanga hii sherehe ya utamaduni Na culture ya watu wetu, kwa sababu hii sherehe inaleta watu pamoja, inaleta watu kutoka kule mbali, kutoka South Sudan na kutoka nchi zingine, kuunganisha na watu wa Siaya, watu wa Kisumu, watu wa Migori na watu wa Homa Bay, na sisi wote Wakenya wengine ambao wanaishi hapa. Tumeambiwa ya kwamba hapa kuna Wakuria, kuna Wakisii, kuna Wasomali, kuna Nubians, kuna Wahindi na kuna Wakenya wengine wa kutoka sehemu zozote, lakini sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, na tumekuja hapa leo kusherehekea mila na desturi ya jamii ya Wajaluo kama ni Wakenya ama sehemu moja ya taifa letu la Kenya. And we want to say we are very proud to be associated with the culture and the tradition of the great people, the scholars, you say they were scholars, right? And you say they were very proud people. And you say they are people of class. We are very proud to be associated with you, and we want to commend those who started this festival. And I want to assure you that the government of Kenya is always going to fund and to support this cultural event because it brings people together. Tumeelewana jameni? Mimi vile vile nataka niseme nimefurahi sana kuungana na viongozi wa hapa, na kabla sijasema ya kwanza kufanyika festival hii ya Piny Luo bila ya ndugu yetu kiongozi, the President of Kenya that never was, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na kwa heshima Raila Amolo Odinga, kwa sababu sherehe hii inafanyika kwa mara ya kwanza bila yeye. One minute please. Basi asante sana, mnaweza keti chini. And as we celebrate our friend and brother and leader Raila Amolo Odinga, so do we celebrate the men and women who came before us and before them, our ancestors, the people who came before us, the people who set up culture, who set up our tradition, which we celebrate today. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Migori, mbali na sisi kuja hapa katika sherehe hii ya muhimu ya mambo ya utamaduni na desturi za taifa letu la Kenya, na nataka niseme hivyo kwamba hapa Migori tuko na a UNESCO identified site hapa ambalo inaitwa mahali tumetoka saa hizi Thim Lich Ohingla. Hiyo Thim Lich Ohingla ambayo it is recognized as a cultural and historical site. Tumekubali kwa sababu mzee Odungi Randa ametuambia tujenge cultural center pale, na nimekubali. Nimemwambia waziri wetu Mheshimiwa John Mbadi aweke milioni 50 tujenge cultural center pale Thim Lich Ohingla. Tumeelewana jameni? Na mbali na hiyo, nyinyi mmesema ya kwamba jamii hii, they are not only professionals, they are not only scholars, but they also believe in justice. Ni kweli ama si kweli? Wengi wamepigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Wengi wamepigania the second liberation of the Republic of Kenya. Wamepigania katiba mpya ya taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo ndio tumepanga mambo ya kucorrect historical injustices zilizofanyiwa sehemu hii na jamii hii. You have said correctly ya kwamba kumekuwa na ubaguzi pale nyuma, ubaguzi wa siasa na ubaguzi wa maendeleo. Ni kweli ama si kweli? And that is why we must correct especially the development injustice that have been denied this region. Na ndio sababu hiyo mimi nasimama hapa mbele yenu. Hawa viongozi wa kutoka Migori wamekuja wakaketi chini na mimi, gavana wenu na wabunge, na tukasema lazima tusahihishe ile makosa iliyotokea, ile ubaguzi ilifanyika, lazima tuisahihishe. Na ndio sababu hiyo hapa Migori, bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka barabara mpya 10 hapa Migori County. Tumeweka pesa bilioni 1.7 hapa Migori County. Hapa Migori County tumeweka pesa ya serikali kupitia kwa affordable housing shilingi bilioni 23 Migori County. For the first time in the history of Kenya, we have a budget of close to 45 billion shillings in Migori County. A budget that has never been, because we are trying to correct the historical injustice that happened to this county and to this region. Nyinyi mnanielewa jameni? Si tunakubaliana watu wa jamii hii ni watu ambao wanapigania haki. You want justice, and that is why we must correct the injustices of development that have happened in the past. Hapa Migori, I want to say without fear of any contradiction that we are boldly correcting that historical injustice. That is why we are expanding the new airport here in Migori. We are building a new terminal and we are looking for ways to extend the runway so that this region can have an airport like all other regions of the Republic of Kenya. Vile vile nikiwa hapa, nyinyi mnajua hapa Migori Town tunajenga stadium mpya. Ile stadium tulijenga Nairobi ya karibu shilingi bilioni 45, kwa maombi ya wananchi wa hapa, kwa heshima ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, tumesema ile stadium ya kule Nairobi wakati itakamilika Januari inayokuja hii, tutaenda kule rasmi tuipatie jina ya kiongozi shujaa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, iitwe Raila Amolo International Stadium kule Nairobi. Lakini mbali na kufanya hiyo, lazima tujenge stadium mpya hapa Migori vile vile. Ni kweli ama si kweli? Pale tayari nimeweka milioni 900 and the stadium is already 30% complete. Mimi nimeambia wale wanajenga pale ya kwamba kabla ya mwezi wa 6 mwaka ujao mimi nitakuja kufungua stadium mpya hapa. Mtanipatia jina ambayo tutapatia hiyo stadium wakati hiyo ikikamilika. Tunaelewana jameni, watu wa Migori? Migori hoye! Migori hoye! Mimi nataka mnisikize kwa makini. As part of correcting the historical injustice, leo nimetoka Muhuru Bay. Tumesema tunafanya mambo manne Muhuru Bay. We are building a pier of 500 million. We are building a market of 350 million. We are building a landing site of 150 million. And we are building the road from Masara to Muhuru Bay so that the people of Muhuru Bay can live like other Kenyans are living in different parts of our republic. Migori hoye! Migori hoye! Tuendelee na maendeleo ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Migori ni watu wa kupanda mpunga ama mchele, ni kweli ama si kweli? Wakati nilienda Nyatike, watu wa Nyatike waliniambia wanahangaika na mchele yao, wanauza mpaka wanatafuta soko kule Uganda na hakuna milling plant. Mimi nataka niwatangazie, huyu gavana wenu amenipatia ekari 50, nimetafuta investor. Januari anakuja kuweka kiwanda ya Bilioni 1,200,000 tuhakikishe ya kwamba wakulima wa hapa Migori wanashughulikiwa kama wakulima wengine wa mpunga katika sehemu yetu ya Kenya. Migori hoye! Nyatike hoye! Vile vile nyinyi ni wakulima wa miwa, ni kweli ama si kweli? Hapa tulikuwa na kiwanda ya Sony ilikuwa inatusumbua, hailipi wakulima, hailipi wafanyikazi, inalipa baada ya miezi 6, miezi 8. Tumefanyia investment, tumefukuza wale walikuwa wanafanya mambo kijini chini. Sasa factory yetu ya Sony inalipa wakulima every 10 days, na wale wafanyikazi wake hatuwalipi tena kama serikali, wanalipwa na kampuni. And I want to assure you that sugarcane farming is going to be a new frontier of improving the economic reality of Migori County. Migori hoye! Mnasema tuendelee? Leo katika university yetu hapa Rongo, katika ile program yetu ya kuhakikisha kwamba tunajenga hostels ya vijana wa Kenya, hapa Migori tumesema